Tambuye, ndio.
Wala haumtambua, bali ni ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Ndio. Ndio. Kwenu, ndio. Ndio.
19, 18.
Ehe. Kama unataka kwenda.
Sitawaacha ninyi
Yatima, ndio.
yatima, naja kwenu.
Ndio.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu huu
Nasema bado kitambo kidogo na
haunioni tena, haunioni tena, bali mnaniona, kwa sababu mimi ni hai,
Kwa sababu mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai.
mtakuwa hai. Sawa,
19. Kama unataka kusimama hapa ni inatosha juu hii swali yetu ni iko, anasema nitaomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Sio mimi, sio Roho.
Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli.
Anasema ni mwingine, Roho ya kweli. Basi sasa kama tunataka roho ya kweli ile, twende pale ko Efeso 1:13, ndio Waefeso, ndio
Efeso naende
Waefeso 1:13.
Efeso 14. 13.
Waefeso 1:13. Ndio roho ya kweli sasa. Nanyi
Ninyi pia katika huyo
katika huyu mkuisha
pia
kulisikia neno la kweli,
habari njema
habari njema za wokovu zenu, ndiyo tena mnakwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na kwa Roho yule
kisha iwe yule aliye
aliye takatifu,
ndiye aliye
ndiye aliye arabuni. Ndiyo, kama unataka kusimama hapa sawa. Wanasema roho ile aliye arabuni ni aje?
Mimi niko sawa.
Haonekana.
Mimi naonekana labda
Hata namba yako minapiga sikupate.
mimi naonekana
Sawa basi, tushahidilie basi. Ukuwa Muislamu basi.
mimi.
Hey.
Mimi si Muislamu lakini mimi ni Mwarabu.
Ukuwa Muislamu.
Anaweza kuwa
Lakini naweza kuwa na Islamu isipokuwa mimi ni Muislamu.
Ah, wewe ni Muislamu. Mashaallah. Sawa basi. Aha. Anasema roho ile aliye Arabuni. Sio hivyo? Arabuni ni wapi? Saudi Arabia. Saudi Arabia. Sasa mtume gani njoo natoka Saudi Arabia?
Muhammad ama nani? Tuambie.
Muhammad tu.
Mohamed.
Muhammad tu, hakuna mwingine natoka Arabuni.
Mohamed.
Wanasema Yesu anasema roho ya kweli. Sasa hapa wanasema roho ile aliye Arabuni. Tena habari ya wokovu yenu, roho ile aliye Arabuni. Hakuna mtume mwingine anatoka Arabuni. Twende sasa kwa Isaya 21. Isaya 21 ndio hii 13. Isaya 11 20 21:13, sorry. 21:13. Isaya 21:13.
Ufunuo juu ya Arabu.
Ufunuo, ufunuo ni nini? Ufunuo ni nini?
Ndio
Ufunuo yani wanafunulia funulia Arabuni.
yale ya ndio.
Revelation tusema kwa sisi. Revelation, ufunuo juu ya Arabuni.
Ndio Arabu.
Ndiyo. Arabuni tunasema ni Saudi Arabia. Wanafunuliwaka nani? Kama Mungu anataka kufunua, anafunuliwaka nani? Kufunua, anapatia revelation kwa nani? Ufunuo juu ya Arabuni. Wanapasha sema ufunuo juu ya nguluni.
Waarabu.
Talala.
Salala nyinyi ni mwa safari ya mwa Dedani. Dedani ni kama muji kama Nguluni ile.
Kama soko
Dedani tuseme hivi. Waleteni wenye kiu maji. Ndio tusema. Lakini tunataka hapa ufunuo. Mungu anafunuaka wanani wa nabii. Mungu hawezi funulia mtu ingine ila wa nabii tu. Nabii ile anatoka Arabuni ni Muhammad.
nabii wa Arabu.
Kwa Waarabu ndio. Yaani Mungu anafunuliwa nabii Arabuni sasa. Ndio hii kama tunaona hapa Muhammad iko ndani ya Biblia na Mungu anatuwekea juu tujue kila kitu. Mungu anafunulia, wala Mungu anatabiri. Hawezi tabiri na jina. Sio hivyo. Jinsi hapa tunasema, hapa wanasema ufunuo juu Arabuni. Arabuni ni Saudi Arabia tu. Na mtu hawezi funulia mtu mwingine ila nabii. Ila wanabii ndio Mungu anafunulia. Kama anafunulia nabii, nabii ile inatoka Arabuni ni Muhammad. Tusema hivi. Sawa. Bas Muhammad anakuja na nini? Anakuja na dini. Tuingia ndani ya Qur'an sasa.
Sasa kule ndio nitaielewa mimi mwenyewe. Endelea tu.
Hakuna shida.
Usiogope.
Hakuna shida. Hii ni iko kama Biblia.
Kenya ni nchi yetu, endelea. Tuko
Haina shida yoyote, usijali na hii.
hapana, siogopi, endelea.
Aha.
Ukisema ni
Tosema Muhammad ni nani? Tuende pale, tuende 61.
kitabu gani hiyo?
Quran.
Si ni Qur'an.
Ni Quran ile, Quran ndio. Mnaona hapa ni Arabu. Hapa ni hisi mnapasha usoma na Kiarabu. Hapa ni tafasiri yake. Tunasema 61. Wende ndio urudi. 61, 62,
Lakini mvua iko karibu, ndio inakuja. Nataka kuisikia. Mvua iko karibu hapa mwanangu.
61, 61, tunataka 61 6. 61 6. Utatusaidia kusoma hapa? Haina shida yoyote.
Hapana.
Sawa.
Sita.
6.
Sita.
6 ndio hapa ile.
Mbili.
Ni juzu 61 ndio hapa. Iko wapi hapa? 61 hapa. Hii 61 inaitwa Safat, juzu 28. Juzu ni iko kama fungu. Ndio Qur'ani iko na fungu fungu.
Oh.
Iko na mfungo fungu. Chapter. No, chapter njo hapa ile. Chapter njo hapa ile. Chapter njo hapa 61 ile njo chapter. Hii ni verse sasa. Juzu ni fungu. Juu fungu 30 ndani ya Qur'an. Fungu 30, chapter 114. 114. Sawa? Tusomea sasa tusikia.
Sahihi.
6 sita.
Kama Nia aliapa kuwaambia
Ndio. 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 Ndio.
yaliyokuwa kabla yangu katika habari ya habari njema Roho
Sipata Qur'ani yangu hapa. Ninasema sipata Qur'ani yangu.
Roho yake Muhammad innani ana Nur, na maana yake na juhudi zote
Nadhani mnaisha elewa. Sisi hatusikia, lakini Yesu ndio iko naongea hapa. Yesu iko naongea ndani ya Quran, anasema mimi ni mtume kwa wana wa Israeli, lakini itajaa moja nyuma yangu, jina yake ni Ahmad au Muhammad.
Ahmed Ahmed.
Ndiyo Yesu ndio anamwambia, anamtabiri Muhammad hivi ndani ya Quran.
Ahmed Muhammad.
Ndiyo Ahmad au Muhammad, jina yote ni moja tu.
Maana ya yote haya
Ndiyo,
ni moja.
ndiyo,
Maana yake ni kusimuliwa kwa maneno yake
ndiyo, ndiyo. Sawa. Sasa Yesu anamtabiri huyu atakuja, jina yake ni Muhammad. Tumjue sasa kwa 40:33. 40:33.
Kesho
Naam?
kesho tulikuwa mbali wapi?
Sasa ndio. Mimi sina shida, uniambie tu nitakuja pasi huko.
Tupatane hapa.
Hapa saa ngapi?
Hapa saa 10.
Saa 10.
Saa 10 saa 10.
Saa 10 nitakuwa msikitini, saa 10:30 nami natoka.
Upitie pale kwa nini? Kwa Simland.
Yule anauza nguo hapa.
Kwa hiyo Oria.
Simu laja.
Mimi nakaanga hapo sana wewe.
Hapa
Kwa hiyo ngoroba hii.
gorofa hii.
Bado hapana.
Hapa Simland.
Simland hapa katikati.
Simu ndio hapa hapa.
Kwa hiyo Oria anauza nguo.
Ndio Kwa urea ile.
Unipate hapo. Mimi ukaa na yeye hapa sasa.
Hapo hapo tu.
Hapo.
Sawa basi.
Yeye rafiki yangu sana.
Nitakuja.
Nipate hapo.
Hamna shida.
Usipopata mimi hapo, muulize niko wapi sasa.
Sawa basi, nitauliza jina.
Jina rafiki yake tu.
Sawa basi.
Hii karatasi nitoe.
Toa ni yako. Toa. Chukua hata 61 ile juu
Nimeanzia Yohana, Waefeso, nimeandika.
na waandika Quran. Sasa Quran hii pale ni Biblia. Andika Quran chapter 61:6.
Sasa itaita namna gani kwa
Kwa Biblia hakuna. Lakini utauliza mtu yoyote.
Wacha niende na hii.
Utauliza mtu yoyote, hamna shida.
Wewe ni mwalimu wangu kuanzia saa hii. Twende pamoja.
Hamna shida.
Tuongojee hiyo siku wakati
Aha, sasa uko una shughuli?
saa hii nataka kuchukua vitu pale niende nyumbani.
Sawa basi.
Naogopa hii mvua.
Sasa kweli kweli mvua inakuja.
Naogopa hii mvua maana sina gari.
Sasa hii kitu kubwa, Muhammad njoo baada Yesu anamtuma kuja baada yake.
Tutaongea mengi. Hata kuna siku tulikuwa tunaongea tupatane, lakini shughuli zikawa nyingi nyingi.
Tutaanza hapa juu tunaenda. Hamna shida, usijali. Hakuna shida. Asante. Hii kidogo hata mnachukua muda kusikia ile ni kubwa sana kwa Mungu.
Asante.
Sawa basi, asante. Mungu asamee dhambi yetu.
Asante.
Atupatie khair na hii ndogo hii.
Tuko pamoja.
Asante. Asante sana.
Haya.
Sawa. Kuuliza hii inachukua mimi tu, sio mtu mwingine. Swali kuhusu dini ya Islam, kuhusu Islam, Muhammad yote msikitini, ndio.
Swali ni moja.
Ehe.
Sisi si Waislamu,
Ndio. Sio Waislamu. Ndio, sema.
ndio sababu
Ndio.
kuna Mungu,
Kuna Mungu. Ndio, ni vizuri.
si ndio?
Ndio.
Na kuna yenye inafaa uhame mahali ulikuwa.
Kuhama mahali umekuwa. Ndio. Swali ni wapi? Iko wapi swali?
Swali ndio hiyo.
Wanasema hawezi hama mahali ulikuwa. Sio swali.
Sasa unaweza hama kutoka hapo uje pande ingine
Ehe. Sawa. Babu yetu tusema, sisema babu. Wako na Mungu yao. Ngai.
ngai
Sio hivyo. Wazungu wanakuja na ongo yao, wanatutoa kwa Ngai, wanatuweka kwa Yesu.
aje sasa. Sasa ya kila kitu.
Ndio.
Yesu ni mtoto wa Mungu, hawezi tolewa hapo upelekwe mahali pengine aje sasa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Yesu aonekana kweli,
Sasa baba yake ni nani? Jina yake nani? Kila mtu, kila kitu iko na jina yake.
jina yake
Hata mti ile nyuma yako ile iko na jina yake.
hiyo si ni the God.
God. God bado sio jina.
Na
Emmanuel sio jina. Saa ile amezaliwa, malaika anakuja anamwambia baba yake, mama yake, utazaa mtoto na jina yake itakuwa Isa Mashia.
Ati Isa ni nani kwa Biblia?
Isa Mashia ndio Isa Mashia.
Jesus mtoto wa Abraham.
No, Isa Mashia.
Wewe hiyo ni yako.
Hii ndio jina yake. Sikia kwanza.
Hiyo ni yako.
Sikia kwanza ndugu yangu.
Wacha usikie kwa yako.
Sikia kwanza. Mimi sikuja kuhubiri Yesu, lakini mnafungua chapter ya Yesu, naongea Yesu. Jua nini? Kabila ya Yesu ni nini?
Ati nini?
Kabila yake ni nini?
Ya Yesu.
Ya Yesu ndiyo.
Kusaidia wananchi.
Hiyo kabila. Kama hapa sisi ni Wakamba. Yesu kabila hii haina shida, haina shida.
Wewe si Mkamba.
Pale kabila yao ni nini?
Kabila yao Jesus was the protector.
No, pasio protector. Minauliza kabila. Kama Wakamba hapa, tuko Kambani hapa.
Ukawawe. Wewe tani jana
Sawa.
wewe tuko sawa.
Yesu ni Yuda. Ni mtoto ya kabila ya Yuda. Yani kabila yake ni Muyuda, Israeli.
Hiyo hawezi elewa Muislamu.
Hawezi elewa Islam.
We kitu cha ndo la kwa
Ataelewa tu. Kama minamfundisha mzuri ataelewa. Sisi zote tulikuwa
wewe usiniambie hiyo maneno wako.
mimi nilikuwa kama wewe. Minakunywa paka nianguka.
Wewe nakwambia kitu ya kwanza wewe jana mimi nakuchambia
Paka minaanguka. Mimi sikuja jua wewe.
wewe neke sikala maneno wakidondani ya matatani wa kwani
Minakuja jua mtu anaelewa. Sikuja jua wewe. Sawa.
no ne kejela no
Mwana. Mwana.
ndani jana no
Acha niongee na wataalamu.
wao wachana mimi
Sio wewe, minaongea kila mtu yuko na imani yake au?
maneno kwa kwani jana ndani jana
Tuongea bro. Eh? Tuongea au? Wala na wewe uko busy.
yeah.
Tuongea na wewe uko busy eh? Sawa basi hamna shida siku.